Zungumzia habari kwenye kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Wale ambao wanijui jina langu naitwa Simon Laizer, ni mzee wa kanisa la Amani. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9, Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliompata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Anamwambia sasa Bwana Yesu, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana asifiwe. Hizi ni habari za Yesu ambaye imeandikwa na Yohana. Yohana ni kati ya wanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana. Na hata wakati mwingine alisema kwamba nikitaka Yohana asife hatakufa, na kifo ambaye atakufa yeye ndo ataamua. Ukisoma historia unakuta alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anamwegemea sana Yesu kifuani, ambaye baba yake ni Zebedayo. Kati ya wanafunzi ambao waliitwa na Yesu, Yohana ambaye baba yake ni Zebedayo, wao walikuwa ni wavuvi, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi ambaye anapendwa na Yesu. Lakini pia ni mmoja ambaye ameandika habari za Roho Mtakatifu sana, habari za Yesu katika kitabu cha Yohana. Lakini pia akaandika waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili na wa tatu. Lakini pia yeye ndo aliyekuja kuandika kitabu cha Ufunuo. Yesu alipomtokea, alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye mateso yale, walijaribu kumuua, lakini wakashindwa kwa sababu Bwana hakutaka afe, alitaka kufa katika kifo cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio Yohana ambaye anaandika habari hizi. Sasa Biblia inaposema kwamba baada ya sikukuu kubwa, sikukuu ya Wayahudi, Yesu alienda Yerusalemu. Kulikuwa na desturi ya Wayahudi wote katika taifa zima la Israeli ya kwamba kipindi cha sikukuu watu wote walikuwa wanaenda Yerusalemu. Wanasema kukwea, maana yake kupandisha, maana Yerusalemu ilikuwa juu. Kwa hiyo walikuwa wanakwea kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuadhimisha siku. Kuna sikukuu tatu kubwa za Kiyahudi ambazo kila mwaka walikuwa wanaadhimisha. Kuna siku ya Pasaka, na sikukuu ya mikate isiyo chachu, na kuna sikukuu ya mabanda. Walikuwa wanasherehekea zile sikukuu ambayo Mungu aliweza kuwatoa katika jangwa, ilikuwa inaitwa sikukuu ya vibanda. Lakini kuna siku ya Pasaka ambapo Yesu Mungu aliweza kuwasaidia wasife wakati ule malaika wa mauti alipopita katika nchi ya Misri usiku. Ni moja ya siku kubwa ambazo zinaheshimiwa Kiyahudi. Hata hivi leo watu wa mataifa tunaadhimisha kati ya sikukuu hiyo ambayo inaitwa Pasaka, tunaiadhimisha hata hivi leo, na tulishaadhimisha mwezi uliopita. Kwa hiyo wakati wa Yesu wakawa wameenda huko katika ziara zake, naye ikabidi aende Yerusalemu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hiyo kubwa. Na alipokuwa huko, Biblia inasema kwamba alipoenda Yerusalemu kulikuwa na mlango kwa ajili ya kondoo, au mlango wa kondoo, ambayo ilikuwa ni njia ambayo walikuwa wanatolewa kondoo, wanatoka mjini kwenda kwa ajili ya malisho. Anasema penye mlango wa kondoo Palikuwa na birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha. Sasa katika kutembelea huko kulikuwa na kisima kama nilivyosoma kwamba Mungu alifanya kitu kama hicho. Biblia haifunui zaidi historia hicho kisima, lakini inatoa tu mafafanuzi madogo kwamba malaika alikuwa anashuka kwa ajili ya kutibua yale maji, na kulikuwepo na wagonjwa ambao walipelekwa pale na ndugu zao kwa ajili ya kwamba ili wasubiri malaika atakapotibua maji yale waweze kudumbukia, na mtu akidumbukia, yule wa kwanza ambaye atawahi dumbukia, ndio mtihani ilikuwa hapo. Biblia inasema kwamba anapona ugonjwa wake wote uliompata. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo watu walivyokuwa wamekaa tayari tayari kusubiri malaika. Na Biblia iseme kwamba kulikuwa na mwezi fulani, haitoi mwezi kwamba malaika huyu alikuwa anashuka mwezi upi. Biblia isemi, isipokuwa Biblia inasema kwamba kuna wakati malaika hushuka na kutibua yale maji. Na wanasema hivi mpaka leo hicho kisima kipo. Mpaka na leo hii watu wanapotembelea Israeli kwa ajili ya kwenda kuonea mambo ya zamani na historia ya Kristo, mpaka leo kipo. Mungu alifanya, lakini baada ya Kristo yale mambo hayakuendelea tena. Baada ya Yesu kusulubiwa msalabani na kufa, yale mambo hakuendelea tena kwa sababu Yesu amekuja, na ilikuwa ni kazi ya Yesu. Na kwa sababu Mungu aliwapenda watu wake, akawawekea mazingira ya uponyaji. Kwa hiyo kisima hichi kilikuwa ni kisima cha ajabu mno, na jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa pale. Nasema kwamba ilikuwa na matao. Matao maana yake ni vibanda. Kulikuwa na vibanda vitano au nyumba tano ambapo wagonjwa walikuwa wanalala kwa ajili ya kujikinga jua na mvua. Kwa hiyo walikuwa wanalala kwenye matao matano, na watu walikuwa wanaenda kuwatembelea ndugu zao, wanaenda kuangalia kwamba wanaendeleaje. Kwa hiyo kulikuwa na jamii ya wagonjwa ambaye wengi wao walikuwa ni vipofu, viwete, vilema na waliopooza, ambao walikuwa wanasumbuliwa maradhi. Kwa hiyo walikuwa wanapelekwa pale kama hospitali, lakini ni kwa utaratibu wa kwamba malaika anashuka na kuyatibua yale maji. Akishatibua yale maji, mtu wa kwanza ambaye ataingia ndiye yeye ambaye atapona ugonjwa wake wote. Sasa baada ya Yesu kwamba anaenda kule Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kusherehekea tu kama nilivyosoma, akaamua sasa kwenda kuwatembelea, kwa sababu nafikiri ilikuwa ni eneo ambalo liko karibu na shughuli zilikuwa zinafanyika za sherehe. Akaamua kwenda kuwatembelea. Na Yesu alifanana sana na wanafunzi. Hata wakati mwingine walipotaka kumsulubisha, Yuda aliwaambia kwamba nitakaye mbusu huyo ndiye. Na maanisha kwamba Yesu alikuwa kijana na kulikuwa na vijana ambao pia ni wanafunzi. Kwa hiyo watu hawakuweza kumtambua Yesu vizuri, wala ambao hawakuwa karibu naye. Kwa hiyo Yesu naye katika kujichanganya huko akatembea tembea kuangalia kinachoendelea. Yeye alikuwa anajua kinachoendelea pale, akajitenga, akatembea tembea, akamkuta yule mgonjwa amelala hapo, akamuuliza. Nafikiri Biblia haisemi, lakini alimuuliza akamwambia tu kwamba Yesu alipomwona huyo mtu amelala, naye alikuwa akijua kwamba alikuwa na hali hiyo muda mrefu, akamwambia, je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kuwa mzima? Yule mtu akamjibu akamwambia, Bwana, ninataka kuwa mzima, lakini utaratibu wa hapa ni mpaka malaika atibu maji, alafu mtu wa kwanza ambaye atakayewahi baada ya maji kutibiwa, yeye ndo anapona ugonjwa, na mimi sina mtu wa kunipeleka birikani, yaani wa kunirusha. Inamaanisha hivi ya kwamba kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanawasaidia wagonjwa wao wakati malaika anapokuja kuyatibu yale maji. Kulikuwepo na ndugu walikuwa karibu, kwa hiyo wanawahi kumrusha mtu wao. Na unajua tena hali ya mtu mgonjwa, huyu mtu amepooza, amelala hapo kwenye kitanda chake, kwenye godoro amemwekea hapo, ndugu zake wamemwacha, kwamba tu Mungu akitokea, Mungu amhurumie, amsaidie apone, au malaika yule ambaye atakapokuja kutibu yale maji naye apate kupokea uponyaji wake. Kwa hiyo akamweka pale ndugu zake akaondoka. Biblia ituambia kwamba ugonjwa huu ulianza kipindi gani, isipokuwa Biblia inatuambia hivi kwamba huyu mtu aliugua miaka 38, yuko pale miaka 38, yuko pale kisimani anasubiri malaika atibu maji. Miaka 38. Sifa ya huyo mgonjwa. Miaka 38 Malaika ashuke atibu maji, na hawezi. Anasema hivi, anajieleza hivi ya kwamba kila wakati napojaribu kurukia kwenye maji, mtu mwingine mwenye nguvu anakuja anapita, anawahi kuchukua muujiza wake, yeye anarudi pale pale. Bwana asifiwe. Yeye anarudi pale pale. Alikuwa anamueleza Yesu wakati Yesu anahojiana naye sasa. Na hakumjua ni nani huyu anahojiana naye. Alifikiri ni watu tu kama watu wanavyokuja, kama watu wanavyotembelea yatima, hawezi kujua huyu ni nani. Wao wanaona tu watu wametutembelea, anamuuliza, wewe sijui unasoma darasa la ngapi? Una miaka mingapi? Baba yupo? Wanawahoji hoji wale yatima watu wanapowatembelea. Na hivyo Yesu naye alipowatembelea wale wagonjwa mahali pale, alimuoja. Lakini yule mtu akasema hivi ya kwamba sina mtu wa kunisaidia kunitupia kwenye maji wakati malaika anapotibu yale maji. Hicho ndicho Yesu alichokuwa anataka. Alichokuwa anataka atoe majibu hayo. Kwa sababu nini? Kwa sababu mtu mwingine ana nguvu kuliko mimi, ananitangulia wakati mimi napotaka kuchukua muujiza wangu. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa na kanuni zake za imani, akamwambia ya kwamba jitwike, akamwambia simama. Ile neno simama, alipotamka ile neno likamtia yule mtu nguvu, akasimama. Yule mtu, Biblia haisemi kwamba hakumhoji Yesu. Wewe unaniona jinsi nilivyolala unaniambia nisimame. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende nyumbani. Yaani kile kitendo cha simama, mishipa yake, mwili wake na mifupa vikatiwa nguvu, akasimama kweli. Akamkodolea Yesu macho. Anashangaa ni nini kimenitokea? Mtu huyu ananiambia simama na nimesimama. Akamwambia chukua godoro lako nenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale kulikuwa na wagonjwa wengi. Na huyo mtu atakuwa amejitenga kidogo na watu. Haitoi historia hiyo, Biblia haitoi historia kwamba ilikuwaje. Inawezekana kuna mgonjwa alimwambia Yesu, au Bwana mkubwa, na mimi naomba nisaidie nisimame, nimekaa kwa muda mrefu. Haisemi Biblia. Biblia inamzungumzia mtu mmoja tu. Swali linakuja hivi kwamba swali, kwa nini watu wote waliokuwa wagonjwa wasipone wakati mmoja? Yaani wasipone kwa wakati mmoja malaika anapokuja kwa ajili ya kutibu yale maji. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 12. Swali, andika tu, andika swali. Kwa nini watu wote waliokuwa mahali pale hawakupona kwa wakati mmoja wakati malaika alipokuja kushuka na kutibu yale maji?
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huwezi ninyauke, ona kupenda. Mwambie Yesu tunapenda.
Nini malaika yule alipokuwa anakuja kutibu yale maji, watu wote walikuwa pale, wagonjwa wote wasipone, wote wakaingia wakaponywa. Kwa nini imewekwa utaratibu ni mtu mmoja tu aingie? Ni mmoja tu, na tena atakayewahi ndio apone. Kwa nini Mungu ameweka utaratibu huo? Kwa utaratibu huo imewekwa, lakini watu walikuwa wanaenda pale, wanawapeleka watu wao walioshindikana, wanawatoa hospitalini baada ya kwamba wameshindwa gharama za kuwahudumia, wanawapeleka pale Bethzatha, katika mlango wa kondoo, katika ile njia ambayo walikuwa wanapitishia wanyama kwenda kuwalisha. Walikuwa na sehemu ambayo ilikuwa imewekwa pale, ilikuwa ni kisima kinatumika, lakini baadaye ikabadilishwa utaratibu. Swali. Na katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 12 anasema hivi, hata anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. B, na wao wenye nguvu wauteka. Yesu anawaambia watu hakutokea mtu kama Yohana Kwa nzige na kula asali za mwitu. Hakukaa nyumbani, alikaa jangwani. Wale alikuwa anatoa sifa zake, ukiona pale juu kuanzia mstari wa 11, lakini mstari wa 12 anasema hivi kwamba tangu kipindi cha Yohana alipoanza kipindi chake, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Na hapo tunasoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8, huyo mtu anapomweleza Yesu anamwambia hivi ya kwamba hakuna mtu akunisaidia mimi kuniweka wakati malaika anapokuja. Na kwa nini Mungu aliweka utaratibu wa kwamba ni mtu mmoja tu ndio atakayepona, atakayeona malaika ameshuka? Inamaanisha wagonjwa wote walikuwa wanakaa standby wakitazama ile kisima pale, waangalie malaika akija. Unajua walikuwa hawaoni malaika, walikuwa hawamuoni malaika, walikuwa wanaona ile maji yanachemka, yanachemka. Kwa hiyo malaika alipokuwa anashuka hawakuwa wanamuona kwa macho, ila walikuwa wanaona maji yanatibuka, yanachemka. Sasa kwa hiyo wagonjwa walikuwa wanakaa pale tayari tayari. Wagonjwa ambao walikuwa na nguvu ndio walikuwa wanaingia ndani. Mtu ambaye alikuwa na nguvu ndio alikuwa anakimbilia kuzinyaka ule muujiza wa uponyaji. Lakini huyu mtu hakuwa na nguvu, amekaa miaka 38 sehemu moja. Yesu anamuuliza maswali ya mtego. Japokuwa Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anajua yule mtu anakaa kwa muda gani, alikuwa anajua. Lakini aliamua kumuuliza tu maswali ya mtego. Ajua anasemaje. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anapewa uwezo wa kuzungumza, lakini uwezo wa kunyanyuka kwenda kuchukua muujiza alikuwa hajapewa. Ugonjwa unamlaza sehemu moja muda mrefu. Miaka 38 anakaa pale pale, anasubiria ya kwamba ipo siku na mimi nitapona. Ipo siku. Miaka 38 anasubiri pale. Kwa hiyo Yesu akahojiana naye, na Yesu alikuwa anajua cha kufanya. Lakini wale Biblia inaposema hivyo kwamba kwa sababu ni kwa nini, jibu ni kwa nini? Kwa sababu inahitajika nguvu katika kuchukua muujiza wako. Inahitajika nguvu katika kuchukua uwepo wa Bwana au baraka za Mungu ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Na ndio maana yake nimeuliza swali, kwa nini watu wasipone kwa wakati mmoja? Wote wakaingia kwenye kisima baada ya kisima kutibuliwa, kwa nini wasitupwe tu wakarushwa wote akatoka akapona? Kwa nini ni mtu mmoja tu ndio anayetokea anapona? Tena ni mtu mwenye nguvu ndio anayewahi pale? Kwa sababu kulikuwa na wagonjwa viwete na walikuwa wanakaa karibu. Kwa hiyo mtu alikuwa anajirusha, anajitupa, anakuwa wa kwanza kujitupa. Kitabu cha Mathayo inatuambia hivi kwamba baada ya Yohana na Yesu Kristo, ufalme wa Mungu haupatikani tena kiurahisi. Haupatikani kiurahisi. Inahitajika jitihada, inahitajika maamuzi magumu, inahitajika kuwa kama kichaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haupatikani kiurahisi. Undani wa ufalme wa Mungu umebeba baraka zote za mtu. Ndani ya imani ya Kikristo iamini, imebeba uponyaji, imebeba amani, imebeba ujasiri, imebeba ulinzi, imebeba mafanikio, imebeba kila kitu chema ndani ya ufalme, lakini inahitajika nguvu. Mpaka uipate ufalme, upate kilichoko ndani ya ufalme, unahitajika kuwa na nguvu. Na ndio maana yake Yesu aliyeko wazi akasema, hata sasa, tangu sasa, kipindi cha Yohana, hata sasa ufalme huu unapatikana kwa nguvu, na watu wanajiingiza kwa nguvu ndani ya ufalme huo. Maana ufalme huo ukipata, unapata kila kitu. Ukikaa ndani ya ufalme wa Mungu unapata kila kitu. Mungu anakuwa Mungu wako, anakuwa msaada wako, anakuwa kimbilio lako, anakuwa mtetezi wako, anakuwa mponyaji wako, anakuwa muujiza wako. Kila kitu Mungu anakuwa kwako. Hauhangaiki kwa sababu umeshakamata ufalme wa Aingie apone atoke. Sikiliza, unaokoka muda mrefu kabisa. Mara ya kwanza kabisa unapookoka unakuwa na bidii sana, na Mungu anakuwa karibu kujibu majibu mahitaji yako haraka haraka. Rafiki yangu mmoja Kilimanjaro, walipokuwa anahubiri habari ya somo la Roho Mtakatifu, akawa yeye anatamani kupokea kunena kwa lugha kama sisi tunavyonena, anatamani, akawa anatamani kipaji kile cha kunena kwa lugha. Kwa hiyo sasa alichokuwa anafanya, akafanya bidii mchungaji huyo mtu akafanya bidii, akaniambia hivi, alikuwa ananihadisia, akawa anafunga chumba chake milango na madirisha, alafu anaenda anasoma Biblia, alafu anasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, chumbani. Mungu alipoiona ile bidii ya yule kijana, akajaza Roho Mtakatifu chumbani kwake. Ile alipokuwa anasema asante Yesu, asante Yesu, maneno yakabadilika, Roho Mtakatifu akaja kwa nguvu ndani yake. Alionyesha bidii na jitihada. Alipohubiriwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, alipokosa kujaa kanisani, akawa anafanya zoezi nyumbani kwake mchana, anatamka asante Yesu, na alikuwa ni mlinzi analinda. Akitoka kazini akilala kidogo, akiamka anasoma Biblia, anasema Mungu naomba nimjaze. Akakumbuka hivi kwamba watu walipokuwa wanaenda mbele kuombea Roho Mtakatifu, huwa anawaambia hivi kwamba wakati mnaombea Roho Mtakatifu sema asante Yesu. Kwa hiyo naye akakariri yale maneno, akaenda chumbani akawa anasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Maneno yakabadilika, akajazwa Roho Mtakatifu, akawa fire, kwa sababu alikuwa amejitahidi kwa bidii, alitaka kile kitu kwa nguvu. Mambo ya Mungu inahitaji nguvu, inahitaji maamuzi, inahitaji uwe kama kichaa, watu wasikuelewe, lakini mbingu zinakuelewa unataka nini. Hicho ndicho mtu wa Mungu anachotaka. Hicho ndicho imani inachotaka. Hicho ndicho kilichokuwa kinafanyika hapo. Kilikuwa kinatakiwa watu walikaa tayari kusubiri malaika abadilishe maji ya uzima. Ili mtu mwenye nguvu ambaye ana nguvu ndio alikuwa anauteka. Huyu mtu amekaa sehemu moja miaka 38, alikuwa hana nguvu ya kuteka zile baraka. Hata kama malaika alipokuwa anakuja, anaona kabisa maji yamechimbuka, lakini kwa sababu alikuwa ni mdhaifu amelala, alikuwa anaona watu wakinyanyuka akienda nyumbani na muujiza, lakini yeye anabaki pale pale. Lakini alikuwa na kitu moja, alikuwa na sifa moja ya kwamba ndugu zangu, msinichukue, msinipeleke nyumbani, nitafia hapa hapa. Alikuwa anatumaini ya kwamba ipo siku moja nitaingia kwenye kisima malaika atakapokuja, na ule subira yake Yesu akaiona, akamfuata peke yake, akamwambia nataka kuwa mzima. Yesu anajua kwamba unakaa hiyo sehemu muda mrefu. Yesu anajua uvumilivu wako. Yesu anajua subira yako. Umesema sana, lakini uko pale pale. Wamekusengenya, lakini uko pale pale. Wamekuzungumza vibaya kwa sababu ya maisha yako, lakini umevumilia. Ukiangalia msalaba, ukisema Bwana atafanya, ni sauti yako na maneno yako ni Bwana atatenda. Maneno yako na wajibu watu, unasema Bwana atafanya. Hayo maneno yanamleta Yesu kwako. Ipo siku Yesu atakuamsha, atakwambia chukua baraka zako, maana umekuwa ukifikiria kwamba ipo siku Yesu atafanya. Hiyo ndio sauti mbingu zinataka. Mbingu haitaki kusikiliza mtu, mbingu haitaki kuangalia mazingira, mbingu inataka kusikiliza Yesu anasemaje. Ipo siku Bwana atafanya. Hicho ndicho mbingu zinataka. Hicho ndicho mbingu inataka. Huyu mtu alikuwa na sifa nzuri sana, alikaa hiyo sehemu muda mrefu, muda mrefu anasubiri tu, lakini bila shaka aliwaambia ndugu zake, msinitoe kwa sababu atakuwa anakuja. Baba, kama alikuwa ni kaka, unakaa nini muda mrefu? Twende nyumbani. Unakaa na huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivyo kwamba ufalme huu unatekwa na wenye nguvu. Sio lele mama, wokovu sio rahisi. Wokovu sio rahisi. Kuacha dhambi sio mchezo. Ni neema, ni nguvu, ni kupambana. Kukaa katika zile baraka za Mungu ambazo amezikusudia sio rahisi, sio rahisi. Ule msalaba alipombebesha Yesu, ule msalaba wa mateso, Yesu kwa sababu alikuwa amepigwa, amechoka sana, akaanguka na ule msalaba. Akatokea mtu mmoja ambaye alitoka mashambani, Simon, wakamwambia msaidie Yesu.
Akamsaidia Yesu ule msalaba. Unaangalia kwenye filamu walipokuwa anamsaidia Yesu, ule msalaba ulikuwa mzito. Sikiza nikwambie, Yesu anasema jitwike msalaba wangu unifuate. Lakini msalaba wa Yesu sio msalaba wa mchezo. Lakini Roho Mtakatifu ni kama sio, anakuja na kusaidia kubeba ule msalaba mpaka unaufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakusaidia na ubeba tu hivyo hivyo na chechemea hivyo hivyo. Anakusaidia mpaka unafika Golgotha, mpaka unafika mbinguni. Roho Mtakatifu anakusaidia kupiga hatua. Shetani anakuwekea mawe, lakini unapiga hatua na msalaba umeubeba. Lakini mkono wako wa kuume Roho Mtakatifu yupo anakusaidia kubeba ule msalaba mpaka unafika mahali Mungu amekusudia ufike. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hivyo ndio inavyotakiwa. Swali la pili anasema, swali la pili andika hivi. Swali la pili andika tu. Kwa nini Yesu alipomponya mtu mmoja tu kati ya wagonjwa waliokuwepo hapo birikani? Kwa nini Yesu alimponya mtu mmoja tu? Swali la pili, kwa nini Yesu alimponya?
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Mwambie Yesu tunapenda.
Kwa sababu pale kulikuwa na uwezo wa Bwana kwa ajili ya kuponya. Kulikuwa na uwezo wa Bwana kwa ajili ya kuponya. Kwa Yesu kuna sehemu Yesu akakaa sehemu. Biblia inasema wakamrukia, wakawa wanamrukia watu wenye shida, wakamrukia Yesu amguse nguo zake, na kila aliyemgusa Yesu mapepo yaliwaachia na magonjwa yaliwaachia. Lakini hapa Yesu hakufanya hivyo. Yesu alidili na mtu mmoja. Tuende kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania tukapata majibu. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeae Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukiendelea kusoma pale utaona mtiririko wa imani unavyoendelea kuelezwa. Kitabu cha Luka ule sura ya 5, kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17 na 20. Luka sura ya 5 mstari wa 17 na 20. Luka sura ya 5 mstari wa 17 na mstari wa 20. Inasema hivyo, mstari wa 17, ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Anasema na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwa upate kuponya. Na tazama wakaja mtu, mstari wa 18, na tazama wakaja. Yaani pale anasema uwezo wa Bwana ulikuwa juu ya Yesu kwa ajili ya kufanya muujiza. Mstari wa 18 anasema na tazama wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake, yaani mbele za Yesu. Hata walipokosa safari ya mpeleka, hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampandisha katika matofali, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Mstari wa 20, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Swali la pili, kwa nini Yesu alimponya? Alidili na mtu mmoja tu. Alidili na mtu mmoja tu, amponya huyo mmoja tu. Ndio tunasoma pale kwenye kitabu cha Ibrania. Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa mtu pamoja amekaa pale miaka 38, lakini alikuwa na imani ya kwamba ipo siku nitapona. Miaka 38 zinaendelea, mwaka mmoja hesabu mpaka 38, lakini ndani ya Yes. Kuna watu wanabania sauti hata nje kule, natumia nguvu kubwa kuongea. Wewe ongeza tu sauti tu basi. Huyu mtu alikaa mahali pale miaka 38, lakini alikaa akiwa na imani. Ukisoma historia ya Ibrahimu, Ibrahimu alikaa muda mrefu bila kuwa na mtoto. Sasa Mungu amesema naye. Wakati Mungu alipokuwa anaenda Sodoma na Gomora kuangamiza, akasema hivi ya kwamba sitakwenda mpaka apite kwa Ibrahimu, maana alishajenga uhusiano na Ibrahimu baada ya Ibrahimu kumwamini Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu aliposhuka duniani ili kwa ajili ya kwenda kuiadhibu Sodoma, kuangalia kwamba ile kilio ambayo kimenifikia mbinguni, yale mambo ambayo mbinguni yamenifikia ni kweli, akaenda pale kudhibitisha mwenyewe. Sasa sikiliza, Ibrahimu akamwambia Mungu alipokuwa amempatia chakula pale, akamwambia mimi nitaenda kulala pamoja na baba zangu, yaani maana yake nitakufa, lakini nitakufa katika uzee, lakini sitakuwa na mtoto wa kurithi mali hizi zote. Je, Meleki huyu ndo atakayenirithi? Yaani yule Meleki ndo alikuwa mkubwa katika kusimamia wafanyakazi wote wa Ibrahimu. Maana Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi vijana 300 tu ambao walikuwa wanaweza kupigana vita, walikuwa ni watumishi wake, walikuwa na 300. Lakini kulikuwa na Meleki mmoja ambaye ndo alikuwa mkubwa wao, alikuwa supervisor wao. Akamwambia hivi kwamba Mungu kwamba je, mimi nitakufa alafu huyu ndo atamiliki baraka hizi? Akamwambia hapana. Bwana akamwambia muda kama huu nitarejea na Sara atapata mimba. Sikiza imani inavyofanya kazi. Ibrahimu akamwamini Mungu kila alichomwambia. Alimwamini Mungu katika hali ya ubabu, alikuwa ni babu, alikuwa na miaka 100, akamwamini Mungu. Na Sara naye alikuwa ameshazeeka, na ile desturi ya wanawake imepita muda wake, na mpaka Sara akasema, je, nitakuwa na furaha tena na mume wangu? Lakini Ibrahimu alimwamini Mungu kwa kiasi hicho. Bwana akamwambia hivyo kwamba nitakupatia mtoto ambaye ndiye atakayemiliki baraka hizi zote, na kama Mungu alivyomwambia hivyo kwamba uzao wako utamiliki Kanaani, itakaa wapi? Itaenda Misri, itakaa miaka 400. Kwa hiyo alikuwa anamwahidi kwa imani. Kwa Ibrahimu akamwamini Mungu, akamwambia nitakupatia mtoto ambaye atatoka katika viuno vyako, sio mgeni ndo atakayekuwa mbarika, ndo atakayekuwa ambaye atakayemilikishwa baraka zile. Akamwamini Mungu Baba mbinguni, na Mungu akawa mwaminifu kweli, siku kwa siku Isaka akaja akazaliwa. Lakini hapo tunasoma hivi kwamba kwa nini Yesu Kristo hakumponya kila mtu aliyekuwa pale, alidili na mtu mmoja, na huyu mtu alikaa miaka 38 katika hali yake ya ugonjwa, lakini ndani yake na sifa ya huyu mtu alikuwa na sifa moja. Sifa ya huyu mgonjwa mmoja alikuwa ni imani. Andika sifa ya huyu mgonjwa, sifa ya kwanza alikuwa na imani. Andika hivyo, sifa ya mtu huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa, sifa ya mgonjwa huyu alikuwa na imani. Sifa ya pili, haondoki, hakuondoka mahali pale alipokuwepo. Sifa ya tatu, alikuwa mvumilivu. Sifa ya nne, alikuwa na tumaini. Sifa ya tano, alikuwa na subira. Alikuwa na sifa hizo, alikuwa na sifa nyingi. Alivumilia miaka 38. Lakini sifa yake kubwa ambayo ilifanya Yesu, ilimvutia Yesu. Unajua Yesu alikuwa anaona imani ndani ya watu. Kwa hiyo alikuwa anapata shida, alikuwa anaona kabisa, anajua huyu mtu ana imani. Alikuwa anajua. Kwa hiyo mtu amekaa muda mrefu sehemu moja, lakini alikuwa na sifa ya kuwa na imani. Alikuwa anaamini ya kwamba ipo siku ambapo nitapona, ipo siku ambapo na mimi nitapata msaada wa kudumbukia kwenye kisima malaika atakaposhuka na kuyatibu yale maji. Kwa hiyo Yesu akajua huyu mtu ana imani. Na kuna sehemu ambayo Paulo na Sila walipokuwa na Yohana walipoenda hekaluni kusali mchana saa 9, wakamkuta mtu mmoja wamemweka mahali panaitwa mlango mzuri, anaomba sadaka watu ambao walikuwa wanaingia hekaluni. Biblia inasema hivi kwamba Petro alimwambia Mbingu zinaangalia. Kwenye kitabu cha Waebrania Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu tunampendeza Mungu kwa imani. Ili Mungu wako aonekane, lazima uwe na imani naye. Imani ni kitu cha ajabu mno, ni kitu cha ajabu. Nilishindana nacho siku moja, nikaja kupata muujiza saa 5 usiku, nashindana na ile neno la Mungu, namwambia Bwana, sijala chakula. Na kweli sijala chakula, alikuwa anajua, lakini ndani nilikuwa naamini imeandikwa kwamba hata hakuna mwenye haki ambaye atalala na njaa. Kwa hiyo nilikuwa nashikilia hiyo andiko, nishawashuhudia, nikashikilia kwa kaandiko akakuwa imani kadogo kama punje ya haradali, nikakashikilia nikasema hakuna mwenye njaa, mwenye haki ambaye atalala na njaa, na nikijua mimi nimeokoka ni mwenye haki, sitalala na njaa. Nikakamata kale kaandiko, masaa yakapita, lakini Mungu hapa kabla masaa 24 haijaisha, muujiza wa pilau ikaletwa. Nishawashuhudia, ikaletwa. Ninawashuhudia kitu ambacho nimepitia. Lakini kwa sababu nini? Niling'ang'ana. Hata Mungu anapenda sana. Mungu anapenda sana imani. Kuna mtu ambaye alimwambia Yesu, usije kwangu, wewe sema tu inatosha. Yesu akageukia akasema, sijawahi kuwa na imani kubwa katika Israeli kama hii. Yule mtu kamanda wa majeshi akamwambia Yesu, haustahili kuja kwenye ngome yangu, maana hata mimi ni mkubwa. Nikimwambia mtu fulani fanya hiki anafanya. Alikuwa na mamlaka na alimjua Yesu ana mamlaka. Akamwambia Yesu, tamka neno tu na mtumishi wangu ataishi. Yesu akaona imani ndani ya yule mkubwa, akasema nenda na iwe kwako kama ulivyoamini. Mbingu zinafuata imani. Imani ni kama mawimbi ya redio, inafuata mahali ilipo. Imani ni kama mkondo wa maji, mahali ambapo kuna mito, mahali ambapo kuna mifereji. Wakati mafuriko yakija za baraka zinatafuta sehemu ambazo zina mkondo. Mbingu zinatafuta wenye imani ndani ya kanisa. Wakati Mungu anaamuru, wakati mchungaji anapoomba, Mungu anaangalia mioyo ambayo ina imani ya kupokea. Watu wenye imani kupokea, ndio imani itafuata kwao, watazipokea baraka. Hawatapokea kwa sababu ya kitu kingine, watapokea kwa sababu ya imani yao tu, kwa sababu ya imani yao tu, kwa sababu ya imani tu. Huyu mtu akapona, akaamuka, hakumuuliza Yesu maswali ya kwamba unaniona mimi nimekaa hapa muda mrefu kwenye kitanda kile, amelala muda mrefu, amepoza. Unajua mtu akipoza hawezi kujifanya chochote, hawezi fanya lolote. Kwa watu ambaye wanajua mtu aliyepoza, nishawahi kusikia kitu kama hicho, hawezi, yani mwili wake umekufa isipokuwa roho inadunda tu kwa ajili ya kuzalisha damu, moyo wake unadunda na akili zake pia zinafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa hajiwezi pale, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumdumbukiza kwenye kisima. Wakati malaika anapoyachukua maji, watu wengine walikuwa na watu wa kuwasaidia. Wacha nikwambie, ndani ya imani hii ya Kikristo kuna watu ambao wana watu wao. Akipata shida anapiga simu kwa mjomba, akipata shida anapiga simu kwa shangazi, akipata majaribu anapiga simu kwa baba yake. Kuna watu wa kuwasaidia, kuwashika mkono, lakini wewe inawezekana hauna mtu wa kusaidia wakati matatizo. Mungu ndio kimbilio lako, na Mungu anataka imani. Mungu anawataka watu kama hao ambao hawana watu wa kuwasaidia, watu wa kuwatia moyo, watu wa kuwatembelea, watu wa kuwafariji, watu wa kuwalipia kodi ya nyumba, watu wa kuwafanya njia kupata kazi. Yesu anataka watu kama hao, ili kupitia watu hao Yesu ajitukuze. Hatatukuzwa babu, Yesu atatukuzwa. Hatatukuzwa mjomba, Yesu atatukuzwa. Hatatukuzwa mama yako, Yesu atatukuzwa. Hatatukuzwa mchungaji wako, Yesu atatukuzwa. Yesu anataka watu kama hao, watu ambao hawana mtu wa kuwasaidia, watu ambao hawana watu wa kuwafanyia njia, watu ambao hawana watu wa kuwapiga chepuo ili apate kazi. Wanamtumaini Bwana. Yesu anataka watu kama hao wanaomwangalia Yesu tu. Hata akiamka asubuhi mambo yako tofauti, anamwangalia Yesu tu, anaangalia neno anasemaje. Hata akiamka asubuhi watoto wake wanaumwa na hana pesa watoto, anamwangalia Yesu. Yesu anasemaje? Hiyo ndio imani Yesu anataka. Nitahubiri, nitatoa jasho, hata kama usemi amena, lakini huo ndio ukweli. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata kama ushangilie, nitahubiri kwa nguvu za Mungu, lakini pasipo imani nakwambia haiwezekani kupokea. Utakaa sehemu hiyo muda mrefu, lakini afadhali ukae sehemu hiyo muda mrefu, lakini uwe na sifa ya uvumilivu, uwe na sifa ya imani.
Wenye imani huwa hawahami kanisa, hawasemi mchungaji ameishiwa upako. Hakuna. Wanaangalia Mungu anasemaje, kwa sababu hawapo kwa ajili ya upako wa mchungaji, wapo kwa ajili Bwana anasemaje. Wapo watu namna hiyo, hawaangalii viongozi wapo. Kuna watu wengine hata mchungaji akihama nao wanakula kona, lakini wakiangalia Bwana wataendelea kusimama kwa ajili ya Bwana, kwa sababu wako upande wa Bwana. Watu ambao wana Yesu Kristo ndiye atakayetubariki, ndio atakayepokea. Mtu huyu alikaa miaka 38 anasubiri maisha yatimie. Mimi sijui unakaa miaka mingapi kwenye shida yako. Mimi sijui unakaa miaka mingapi kwenye hali yoyote ulionayo, lakini unakaa, lakini ukae ukiwa na imani na tumaini. Imani na tumaini ndio zinatakiwa. Mungu haangalii miaka. Biblia inasema kukubariki Mungu ni kama miaka 1000 unakaa, lakini baraka zake ni siku hii moja tu. Inafuta historia ya maisha yako, inafuta kabisa historia ya maisha yako. Watu wanabadilisha maneno, wanabadilisha kabisa, watakuita jina jingine kwa sababu ulisubiria kwa imani na kwa kuvumilia na kwa tumaini, halafu hauondoki, hauachi imani, hauendi kwenye kuuza mafuta kwa wanayeuza mafuta, hauendi kwa wanayetoa mafuta upako, uko pale pale t.a.g ni ile ile, wamebakia watatu upo, amebakia mtu mmoja yupo. Lakini Mungu anapokuja kufanya promotion, anapokuja Yesu kutembelea, anakuta umekaa pale, anakuambia simama uende mwanangu, anakuambia simama pokea, maana umesubiri kwa imani, unamtumaini kwa imani. Watu wamepukutika kanisani, lakini wako pale pale. Watu wameenda makanisa makubwa, lakini wako pale pale. Hiyo ndio imani ya Bwana. Yesu hafuati penye watu wengi, anafuata wenye imani, wenye matumaini, ndio Yesu anafuata kwao, anajitokeza kwao, anamwambia kama huyo mgonjwa, inuka sasa, nenda, maana ninaamini sasa ya kwamba namwamini Bwana. Yesu aliponya katikati ya watu wengi, aliponya mmoja mwenye imani. Wengine watu walikuwa na imani, imani yao ilikuwa kwenye kisima, lakini huyu mtu alikuwa na imani ya kwamba siku moja, ipo siku Mungu atanitoa hapa. Hata mimi nasema ipo siku Mungu atatupandisha, ipo siku Mungu atatupandisha, ipo siku Mungu atatuinua. Hata aibu yako kama huyo mgonjwa alikaa miaka 38, Yesu akaondoa aibu yake kwa siku moja. Yesu hawezi kufuta aibu yako, hawezi kufuta aibu yako kwa siku moja, hawezi kufuta aibu yako kwa siku moja, hawezi kuondoa mateso yako siku moja. Ni kwa sababu unasubiri kwa imani, ni kwa sababu unasubiri kwa imani. Sikiliza niwaambie, hata kama huoni mtu akuja kuambia nakupenda, Mungu anajua kama unahitaji mume, Mungu anajua unahitaji mke, Mungu anajua unahitaji nyumba, lakini anaangalia umetulia wapi. Mungu anaangalia umesimama wapi. Mungu anaangalia matumaini ya mafuta. Hao unataka kwenda kwa waganga wa kienyeji ili ya kwamba mambo yako yaende vizuri, lakini watu ambaye wanakaa sehemu moja wanavumilia, hao ndio Yesu anafuata, anamwambia kwamba unataka kuwa mzima, unataka kubarikiwa. Na ujumbe huu unakuja kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ujumbe huu ni kwa ajili yako asubuhi ya leo. Yesu ana kitu kwa ajili yako. Yesu anakuona kama huyu mtu. Yesu alimwona alikaa sehemu moja muda mrefu. Inawezekana tunakaa sehemu moja muda mrefu, lakini saa ya muujiza hatujui. Huwa anatokea ghafla tu. Unakutana na muujiza wako ghafla tu. Unaanza kushukuru, baada ya kushukuru unalia, Yesu na asante, asante Yesu. Ni kwa sababu muujiza unakuja ghafla. Ni kwa nini? Kwa sababu mbingu zinaangalia mtu ambaye ndani yake kuna imani na tumaini. Hiyo ndio mbingu inayoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana nguvu sana na anaweza. Ipo siku Mungu ataondoa aibu ya kanisa. Ipo siku. Ipo siku. Pita tu na watumishi, pita. Pita na wanayepita, pita nao. Usirudi nyuma kamwe. Huyo mtu alikaa sehemu moja muda mrefu. Alikuwa na sifa yote. Hakuvunjika moyo. Alilala pale, akakaa muda mrefu, alikuwa na sifa za uvumilivu. Hakuondoka, alikuwa na tumaini. Yaani kulikuwa na zaburi, alikuwa anasubiria tu. Alikuwa na tumaini kwamba ipo siku na ipo saa. Kuna watu wanapenda kusema one day, si ndio maana yake? Na mimi nasema kwa Kiingereza hiyo hiyo, one day, ipo siku hata mimi hutaniona hivi. Ipo siku lazima tu. Ipo siku utaniheshimu. Ipo siku nitakuheshimu. Mimi nakwambia na kutia moyo, huyu mtu alidharaulika, lakini watu wa nyumbani kwake akamshangaa, imekuwaje umekuja na godoro?
Shangaza watu na kutia moyo na mhubiri Yesu anayeshangaza watu. Yesu anashangazaga watu. Weka tu, weka. Nakwambia Yesu anashangazaga watu. Yesu anashangaza watu. Yesu anashangaza watu. Anaangalia imani kadogo. Anaangalia imani kadogo. Hiyo imani inamvuta Yesu. Ni kama mawimbi. Ni kama mifereji ambayo haina maji. Ni kama vile mapito ya maji yanapokuja na mafuriko yanafuata sehemu ambapo zinaweza zikapita. Ndio maana yake maji yanafuata mkondo. Hata imani, hata baraka za Bwana huwa zinafuata mikondo yenye imani. Zinakuja zinaangalia nakaa muda mrefu, anastahili sasa kufanikiwa, anastahili sasa kuinuliwa, anastahili. Na ukija hapa haumtukuzi nani, haumtukuzi mjomba, ukija hapa unamtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana nimejenga nyumba. Naomba mchungaji uje ubariki nyumba yangu. Hiyo ndio imani. Mchungaji, mshirika wangu namjua, anakuambia naomba uje ufungue nyumba yangu. Utukufu unashuka kwenye nyumba. Mungu anatukuzwa mbinguni na duniani. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Mungu alikuwa anaweza kufanya yote, lakini alikuwa anaangalia wenye imani, wenye kumtumaini ni nani katikati ya wale wagonjwa. Wale wagonjwa macho yao yote walikuwa wameweka pale kwa malaika, lakini kulikuwa na mkuu kuliko malaika ambaye ni Yesu Kristo. Huyu mtu alikuwa anamtumaini hata alipokuwa pale miaka 30, alikuwa anasema kuna siku Mungu na mimi ataniponya, kuna siku na mimi nitaendesha gari tu. Ipo siku. Kwa nini wengine wanaendesha, kwani wao wana nini? Hiyo ndio imani, kwa sababu anamtumaini Bwana. Anaongea mwenyewe kwenye halmashauri ya kichwa chake, anajishauri mwenyewe kwenye halmashauri ya kichwa chake, anasema ipo siku. Ipo. Unajua mtu wa imani anakuwa kama kichaa. Yaani anazungumza vitu ambavyo havipo. Watu wanakuona wewe mshamba. Watu wanakuona mshamba. Kuna siku, ipo siku. Ipo siku na mimi nitavaa shati. Yes. Jina la Bwana. Ipo siku na mimi nitafaulu. Ipo siku na mimi nitakuwa ofisini. Ipo siku na mimi nitalipwa mshahara mkubwa. Unakaa na matumaini kama hayo. Yesu anaangalia wenye matumaini ndani ya kanisa, anaachilia baraka zake. Kama vile maji yanavyofuata mkondo, hivyo ndivyo baraka za Bwana zinavyofuata wenye matumaini. Wenye tumaini ndani ya ibada ndio Bwana anafuata. Neno hili limekuja kutia imani yako nguvu, ili imani yako kama ilikuwa imelegalega itiwe nguvu, sasa imarishwe kama chuma. Weka magoti, endelea kumshikilia Bwana. Kama huyo mtu alikaa miaka 38 hakuondoka mpaka miaka 38. Je, tatizo lako limekufikisha miaka 38? Ndani ya miaka 38 kasoro miaka miwili tu afike 40, muujiza ikatokea. Muujiza haiangalii miaka, muujiza inaangalia imani ndani yako na tumaini kwa Mungu wako. Hicho ndicho Mungu anaangalia, hicho ndicho mbingu zinaangalia. Ndio maana nakwambia kwa Bwana miaka 1000 ni kama siku moja tu. Miaka 1000 ambao unakaa sehemu moja, kukubariki ni siku hii